Asanteni sana. Lakini awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata fursa hii kuongea na nyinyi ndugu zetu wanahabari, lakini kupitia kwenu kuongea na umma wa Watanzania na wapenda maendeleo wote. Pamoja na kwamba imeombwa kwamba wakati wa kuzungumza kila mmoja atajitambulisha, lakini sisi tunafikiri kwa kurahisisha, kila tutajitambulisha kabla hatujaanza rasmi mazungumzo yetu. Mimi naitwa Juma Nasoro, wakili wa kujitegemea, lakini pamoja nami upande wangu wa kulia ni wakili msomi Yahaya Njama. Wakili anayefuata anaitwa Abdul Fatah Abdalla, lakini wakili anayefuata kule mwisho anaitwa wakili Hussein Hitu. Huyu bwana pembeni yangu pia hapa anaitwa wakili Salimu Abubakari, na pale mwisho wakili Daimu Harufani. Sisi kwa pamoja ni mawakili wa Mahakama Kuu pamoja na mahakama za chini. Kwa hiyo tumewaita ili nasi tupitie hapa na pale katika kuonyesha kile ambacho tunakifikiria kwa mujibu wa maslahi ya nchi yetu ni kina manufaa. Tumeandaa kitu ambacho tumeona tukifikishe na nitakiwakilisha mimi kama nikiwa mwenyekiti wao, sisi tukiwa ni miongoni mwa mawakili wazalendo wa hii nchi, na pale ambapo kuna jambo lingine lolote la ziada, basi kila mmoja wetu atakapopata nafasi ataongea kwa nafasi yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba sisi ni wanasheria mawakili tuliojaliwa kupata neema hii ya elimu, na hivyo tumeamua kuitumia kwa manufaa ya nchi yetu kila pale ambapo tutapata wasaa. Tumekuiteni ili kuzungumza masuala machache juu ya makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendelezaji na uboreshaji wa bandari nchini kwetu hapa Tanzania. Mjadala juu ya makubaliano hayo umedumu kwa takriban miezi mitatu sasa, na tunazungumza kama wanasheria wazalendo na tunapenda kufanya hivyo baada ya kusoma na kuelewa makubaliano husika. Tumesoma makubaliano husika, tumesoma katiba ya nchi, tumesoma sheria na pia tumepata wasaa wa kusikiliza hoja kutoka kwa watu tofauti tofauti pamoja na maafisa wa serikali. Ndugu zangu wanahabari, makubaliano hayo ya mkataba wa bandari yalitiwa saini na pande husika mnamo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2022, na mwezi Juni mwaka huu 2023 bunge letu liliazimia na kuridhia makubaliano hayo. Serikali chini ya Rais inavyoeleweka ndiyo yenye mamlaka ya kuingia katika mikataba yote nchini na kusimamia utekelezaji wake, na pia ndiyo yenye mamlaka ya kutambua na kulinda maslahi ya umma na maslahi ya taifa. Serikali pia ina mamlaka ya kuandaa sera za uchumi na kusimamia utekelezaji wake kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni mbalimbali ambazo imejiwekea. Moja ya sera hizo ni uwekezaji katika sekta za kiuchumi na kijamii. Katika utekelezaji sera za uwekezaji, serikali pia ina mamlaka ya kuingia makubaliano na mwekezaji wa ndani au wa nje ya nchi kuendeleza na kuboresha rasilimali tulizo nazo kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla. Tunatambua kuwa serikali imeweka utaratibu wa Kutambua mwenye nia na uwezo wa kuwekeza katika rasilimali tulizonazo hapa nchini kupitia wataalamu wake na kwa kuzingatia taarifa ilizonazo kuhusu mwekezaji husika. Mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba na desturi hayatekelezwi na bunge wala mahakama, isipokuwa yanatekelezwa na serikali. Ndugu wanahabari, makubaliano tunayoyazungumzia ni sehemu tu ya mikataba mingi ambayo serikali imeingia na wawekezaji kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa rasilimali zetu katika sekta mbalimbali kwa maslahi na mamlaka na manufaa ya kiuchumi kwa ustawi wa jamii na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, wajibu wa jamii, mahakama na bunge ni kuisaidia serikali kufanikisha utekelezaji wa jukumu hilo zito na sio kukwamisha. Naomba nirudie, ndugu zangu wanahabari, wajibu wa jamii, mahakama na bunge letu tukufu ni kuisaidia serikali kufanikisha utekelezaji wa jukumu hilo zito na sio kuukwamisha. Katika makubaliano haya, serikali imefanya jukumu lake kwa kutekeleza mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa katiba, sheria pamoja na kanuni au desturi zinazotawala. Baada ya kufanya majadiliano, yani negotiations, makubaliano yaliandaliwa na kusainiwa. Ibara ya 31 ya makubaliano hayo inahitaji makubaliano hayo kuridhiwa, na hapa kwetu wenye mamlaka ya kuridhia ni bunge chini ya ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 ibara ndogo C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara. Bunge ndicho chombo ambacho kina wawakilishi wa wananchi katika Jamhuri yetu ya Muungano, na bunge limeridhia makubaliano hayo baada ya kujadili kwenye vikao vyake na kuridhika kuwa makubaliano hayo yana manufaa makubwa kwa Jamhuri yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, serikali imetekeleza wajibu wake na itaendelea kusimamia utekelezaji wake kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Nasi tunaunga mkono juhudi hizo za serikali za kutafuta wawekezaji, kutekeleza sera na sheria za nchi. Tunaunga mkono na kupongeza hatua ya serikali kutafuta ridhaa ya bunge na kuruhusu mjadala wa wazi na maoni ya wananchi. Kwa kweli hiyo ni jambo ambalo linapaswa serikali kupongezwa. Tunatambua utekelezaji wa makubaliano haya haujaanza. Kuna hatua kadhaa za kitaalamu na kiufundi zitafuata. Watanzania hatuna sababu ya kimsingi kabisa ya kutilia shaka utekelezaji wa makubaliano hayo. Ndugu zangu wanahabari, vipengele vinavyoleta mjadala vinatafsiriwa vibaya, aidha kwa makusudi yaliyojificha au bila kujua, na tutaeleza kwa ufupi baadhi ya vifungu hivyo na kutoa ufafanuzi wake. Moja, kuna suala linalopotosha la juu kuhusu ukomo wa muda wa makubaliano hayo. Katika eneo ambalo watu wengi wamepotoshwa ni eneo hilo. Ndugu zangu, wapo Watanzania wenzetu ambao wanadiriki kusema makubaliano haya hayana ukomo wa muda, kwamba ni makubaliano ya milele, na wengine wanasema ni miaka 100. Wote wanapotosha katika eneo hili. Wanafanya hivyo kwa makusudi na kwa maslahi yasiyokuwa ya taifa hili. Wanasoma kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 4 cha makubaliano, lakini katika kusoma kwao hawafiki mwisho wa kifungu hicho. Sehemu ya mwisho ya kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 4 cha makubaliano inamalizikia kwa maneno au kwa kutoa msimamo kwamba, na nanukuu, bila kujali yaliyoelezwa hapo juu, mgogoro wowote kati ya nchi wahusika kuhusiana na mazingira tajwa itashughulikiwa kwa mujibu wa matakwa ya kifungu cha 20 Cha makubaliano haya. Ndugu zangu, kifungu cha 20 cha makubaliano kimeweka wazi utaratibu utakaofuatwa endapo kutatokea kutoelewana katika utekelezaji wa makubaliano haya. Kwanza ni mazungumzo ya suluhu kati ya nchi washirika wa mkataba, na iwepo suluhu itashindikana, basi shauri litapelekwa kwenye usuluhishi wa kimataifa. Na hili ni jambo la kawaida kabisa hata kwenye makubaliano na mikataba tunayoingia kuanzia hatua za kifamilia au nchi na nchi au taasisi na taasisi au kampuni na kampuni. Iwapo mahakama ya usuluhishi itaamua kwamba upande mmojawapo umekiuka masharti ya msingi ya makubaliano na makubaliano hayo sasa hayawezi kuendelea kutekelezwa, huo utakuwa ndio ukomo wa makubaliano hayo. Hapo shida iko wapi? Mbili, bandari zitakazohusika. Katika pia kwenye eneo ambalo linapotoshwa ni eneo la bandari zipi zinahusishwa kwenye huu mkataba. Kutokana na upotoshaji unaofanywa aidha kwa makusudi au kutojua content za makubaliano, imepelekea uwepo wa mjadala usio wa lazima kuhusiana na bandari zitakazohusika kwenye mkataba huu. Wengine wanasema ni bandari zote za nchi nzima zikiwemo za bahari, maziwa na mito. Wengine wanasema hata anga inahusika, na wengine wanahoji mbona bandari za Zanzibar hazihusishwi? Makubaliano yaliyosainiwa na serikali na kuidhinishwa na bunge hayajaacha wazi swala hili. Majibu yamo ndani ya mkataba wenyewe, lakini kwa sababu binafsi au kwa maslahi ya kile ambacho wamekusudia kukifikisha kwa watu, eneo hilo wenzetu wengi ambao wamekuwa wakijadili mkataba huu wameliacha wazi. Kwenye makubaliano kuna nyongeza ya kwanza, yaani appendix 1. Wanaopotosha hamna anayezungumzia hii nyongeza ya kwanza, yani appendix 1. Hapa maeneo ya ushirikiano kwenye hiyo appendix 1 yamewekwa wazi bila kificho chochote kile. Kutakuwa na awamu mbili za ushirikiano ambazo katika awamu ya kwanza ya ushirikiano zitahusika sehemu 7 na awamu ya pili itahusisha sehemu 2. Maeneo haya ya ushirikiano yataelezwa kwa uzuri katika hatua nyingine tutakazoziendea baada ya hapa. Hamna popote kwenye nyongeza hiyo ya kwanza inayozungumzwa bandari za maziwa, mito kama ambavyo inaenezwa wanaoamua kupotosha kwa makusudi. Tatu, uhalali wa serikali ya Dubai kuingia kwenye makubaliano haya. Mara zote sheria hukataza jambo. Sheria yoyote inapotungwa, kitu kimojawapo cha msingi ni kukataza jambo, na iwapo jambo halikatazwi na sheria, basi jambo hilo ni ruhusa kulifanya, endapo tu labda linakatazwa na desturi. Sheria za kimataifa, yani international law, kama Dubai isingekuwa na mamlaka ya kuingia mikataba ya kimataifa, basi UAE ingekuwa imeshatoa tamko kuizuia Dubai kuingia katika makubaliano haya. Kwa kuwa UAE haijasema chochote kuhusu Dubai kuingia makubaliano haya, ni wazi Dubai inayo mamlaka ya kufanya hivyo. Tatoa mfano mdogo. Wakati fulani hapa Tanzania, Zanzibar ilitaka kujiunga na OIC, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingilia kati na kuizuia Zanzibar kujiunga na OIC, kitu ambacho katika mkataba huu Dubai kama ingekuwa haina mamlaka ya kuingia kwenye huu mkataba, basi UAE ingetoa tamko linalofanana na tamko ambalo lilitolewa na serikali ya Jamhuri kuizuia Zanzibar kuingia kwenye OIC. DP World inaendesha bandari zaidi ya 70 duniani, tena kwa mafanikio Na hapaja kuwepo na mgogoro wa kidiplomasia kati ya Dubai na UAE katika uendeshaji wa bandari hizo kama ambavyo itakuja kuendesha bandari zetu. Kwa nini sasa ionekane ni shida kwa makubaliano hayo kuendesha bandari ya Dar es Salaam kwa DP World kutoka Dubai? Kuna suala la umiliki wa ardhi. Ndugu zangu, katika eneo lingine ambalo kwa makusudi kabisa jamii inaelekea kupotoshwa ni suala la umiliki wa ardhi katika mkataba huu. Hapa pamekuwepo na upotoshaji wa makusudi sana kwamba DP World itakuja na itamiliki ardhi ya Tanzania kwa kununua. Hapa ndipo wapingaji wanasema ardhi yetu imeuzwa. Nataka mfahamu ya kwamba kwa mujibu wa sheria ya bandari, sheria namba 17 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, mwenye haki ya kumiliki ardhi na maeneo ya bandari ni TPA, Tanzania Ports Authority. Chini ya kifungu cha 12, TPA inaweza kuingia mikataba ya ushirikiano na sekta binafsi ya kukodisha au kupangisha na kuendesha maeneo ya bandari. Makubaliano haya yamesema wazi chini ya kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili kwamba haki ya ardhi itakuwa ni kwa mujibu wa sheria za Tanzania, na moja ya sheria hizo ni sheria ya TPA, kwamba ndiyo inayomiliki ardhi zote za bandari hapa Tanzania. Hakuna mwanasheria ambaye hajui utaratibu wa sheria za Tanzania katika kumiliki ardhi. DP World watakuwa na haki ya kutumia ardhi ya bandari chini ya utaratibu wa derivative rights, yaani haki ya kutumia kupitia mgongo wa TPA au TIC kwa namna yoyote itakavyokuwa, as the case may be. Huu ndio utaratibu wa sheria za kumiliki ardhi kwa Tanzania, na hamna mgeni anayeruhusiwa kumiliki ardhi isipokuwa haki ya kutumia kupitia TIC au TPA kwa kukodishwa. Ndugu zangu, kuna mtazamo wa kisheria kuhusu mtazamo wa sheria kuhusu makubaliano kuridhiwa na Bunge. Ibara ya 23 ibara ndogo ya pili ya makubaliano huu ya mkataba huu wa DP World inasema inahitajika kwa haraka iwezekanavyo makubaliano hayo kuridhiwa. Hapa kwetu Tanzania, wenye mamlaka ya kuridhia makubaliano haya ni Bunge chini ya ibara ya 63 ibara ndogo ya 3C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge ndicho chombo ambacho kinawawakilisha wananchi. Bunge letu limeridhia makubaliano hayo baada ya kuyajadili kwenye vikao vyake na kwamba imeona yana manufaa kwa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kilichofanywa na bunge letu kwa msingi huo ni sahihi kwa mujibu wa katiba yetu na makubaliano yenyewe. Mtazamo wa sheria kuhusu serikali kusaini makubaliano na baada ya kuridhiwa na bunge. Serikali chini ya rais ndiyo yenye mamlaka ya kuingia katika mikataba yote nchini na kusimamia utekelezaji wake. Pia serikali ndiyo yenye mamlaka ya kutambua na kulinda maslahi ya umma na maslahi ya taifa. Serikali pia ina mamlaka ya kuandaa sera za uchumi na kusimamia utekelezaji wake.
Naenda kwenye faida.
Bila ya kuwachosha sana, naomba sasa nielezee faida za kuingia kwenye haya makubaliano ambazo kama nchi tutakuwa tumeyapata na kunufaika nayo. Faida za kuingia makubaliano haya zipo nyingi na kwa isivyo bahati hazielezwi kwa wananchi wazi wazi. A, kuna faida za kiuchumi, yani economic benefits. Hapa mtaona kwamba mzunguko wa fedha utaongezeka, Kusudio la DP World ni kuhakikisha ndani ya miaka 10 zinapita bandarini tani milioni 50. B. Ufanyaji kazi bandarini utakuwa ni mwingi, yani utaongezeka kiasi kwamba mitambo itakuwa haichakai na hivyo kupunguza gharama za matengenezo. Kwa sasa bandari yetu inahudumia kontena zipatazo takriban 800,000 kwa mwaka, na matarajio ya baada ya mkataba huu kuanza kufanya kazi, DP World ni kuhudumia kontena milioni 2, si chini ya milioni 2 kwa mwaka. D. Kama inavyofahamika kwa sasa tunajenga reli ya SGR ambayo kwa vyovyote iwavyo haiwezi kuhudumia abiria tu bali pia itahudumia na mizigo. Tunahitaji mizigo mingi bandarini na hivyo uwekezaji huu ni muhimu ili kuilisha reli yetu ya SGR. E. DP World wataendeleza sehemu nyingine za biashara, yani processing zones. Hii maana yake itaongeza nafasi za ajira. F. Sasa hivi bandarini wafanyakazi hawatoshi kwani zinafanyika shifti 2 kwa 3. Uwekezaji huu utasaidia kuongeza nafasi za ajira kama ambavyo ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza C ya makubaliano hayo inavyoeleza. G. Wakati sasa hivi meli inasubiri kuanzia siku 6 kuweza kuingia bandarini kupakua mzigo, uwekezaji utasababisha meli kutosubiri hata kwa zaidi ya siku moja na hivyo kupunguza gharama za demurrage ambazo zinaenda moja kwa moja kwa mlaji. Ndugu zangu, muhimu zaidi ni mifumo ya bandari kusomana. Uwekezaji huu utawezesha taasisi na sekta zote zilizopo bandarini kusomana kwa wakati mmoja, kuanzia TRA, TBS, TPA, TPA na kadhalika na kadhalika, kama ambavyo Appendix 1 ya mkataba inavyoeleza. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kueleza yote hayo, tunapenda kuwashukuru kwa kutusikiliza na tutakutana tena, kwani hapa ni mwanzo tu wa kutoa elimu kwa umma juu ya makubaliano haya kwa njia mbalimbali ikiwemo runinga, redio, mitandao ya kijamii na kuzunguka nchi nzima kufanya semina, matamasha na warsha mbalimbali. Na tunaomba jamii tuunge mkono ili kutimiza lengo letu la kuiunga mkono serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi na taifa letu liweze kupata ustawi unaovutia kwa kila mtu. Asante sana.
Shukrani sana. Labda kwa kuongezea, tutaomba wakili labda atakuwa na kitu atahamia hapo kwa sababu ya kuhamishahamisha mic. Tampisha hapo naye apige kidogo, mwingine kidogo, alafu kama kutakuwa na maswali basi.
Asante.
Naitwa Wakili Yahya Njama.
Utajitambulisha.
Naitwa Wakili Yahya Njama. Mimi nina machache tu ya kuongeza katika haya ambayo amewasilisha au katika wasilisho hili la msingi ambalo limewasilishwa na Wakili Juma Nasoro. Moja la msingi la kwanza ambalo tunataka kulikumbuka wanahabari ni kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam ina washindani, na washindani wakubwa ni poti ya Mombasa na poti ya Beira, lakini pia tunashindana na poti nyingine kama poti ya South Africa, Angola pia wana poti ambazo zote tuna, yani kwa maana bandari ambazo zote tunashindana nazo. Kuna mizigo inatoka Kongo inakwenda mpaka South Africa kwa sababu tu ya kuona kwamba kuna efficiency, Kiswahili chake ni kuna ufanisi mkubwa wanapopeleka kule na inawapunguzia gharama. Sasa sisi hapa ambao tuko karibu ndio poti ambayo Bandari ambayo imekaa kwenye eneo ambalo lina advantage kubwa zaidi kuliko poti zote zinazozungumzia kwa hizi nchi kubwa ambazo ziko nyuma yetu au ziko katika nasema landlocked kama vile Zambia, Malawi, Congo, DRC, Burundi, Rwanda, Uganda. Hizi nchi zote zinategemea sana sisi au poti ya Dar es Salaam, especially Congo na Burundi na Rwanda ambazo hizi ziko kabisa nyuma ya mgongo wetu, na poti ambayo ya karibu kwao ni poti ya Dar es Salaam. Lakini efficiency ya poti ya Dar es Salaam ya sasa inasababisha baadhi ya mizigo inayotoka Congo, inayotoka Rwanda, inayotoka Uganda inakwenda kwenye poti nyingine. Mizigo inayotoka Malawi sometimes inapita mizigo ya Malawi inapita Dar es Salaam inakwenda mpaka Mombasa. Kwa hiyo vitu hivi lazima tukumbuke wakati tunapozungumzia swala hili la poti kwamba swala la kuboresha utendaji wa bandari yetu ni swala la muhimu sana. Tumeona wakati TICTS walipopewa bandari mara ya kwanza, bandari yetu ya Dar es Salaam ilikuwa katika utendaji wa kiwango gani? Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba sasa imefikia wakati ambao lazima tuboreshe, tutoke hapa tulipo twende hatua ya mbele zaidi. TICTS imekuwa na mapungufu mengi na tumeona hapo katikati upotevu wa mizigo, tumeona hapo katikati namna ambavyo meli zinakaa muda mrefu kule kwenye nini wanasema kwenye anchorage za nje, zinakaa kule kusubiri kuingia ndani ya bandari kwa muda mrefu. Meli zikiingia bandarini zinachukua muda mrefu kupakuliwa, na yote haya yanajitafsiri kuwa ni gharama kwa wale walaji wa mwisho, kwa sababu gharama hizi mwisho anazibeba nani? Anazibeba aliyeagiza mzigo, na aliyeagiza mzigo, hizi gharama zitakwenda kwa mlaji wa mwisho ambao ndio sisi wenyewe na pamoja na wale majirani zetu ambao mizigo inayokwenda kwa ile mizigo ya transit. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi tuende kwenye uboreshaji wa bandari yetu. Sasa hii jitihada iliyofanywa ya kutafuta mwekezaji mwenye nguvu, mwekezaji mwenye uwezo wa kifedha, mwekezaji mwenye uzoefu mkubwa katika kuendesha masuala ya bandari duniani ni jambo ambalo kwa kweli sisi tunaona ni la kupongezwa, badala ya kulizomea na kulikebehi na badala ya kuipa moyo serikali yetu inapofanya mambo yale ambayo ni positive, yataleta manufaa ya chanya kwa uchumi na kwa jamii, tunajaribu kuibeza na kuingiza mambo mengine ambayo kusema kweli ni ya aibu na fedheha. Kwa mfano kuleta swala la Uzanzibari na ubara kwenye swala la bandari na uwekezaji. Rais yoyote ambaye yuko madarakani anafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hafanyi kazi kwa sababu yeye ni Mzanzibari au kwa sababu ni Mbara. Ukiangalia nyuma tunaona kwamba walikaa marais wa bara na wakafanya maamuzi ambayo pia yanaathiri Zanzibar. Tuliingizwa hapa kwenye vita ya Kagera, majeshi yalitoka Zanzibar, vikosi vilitoka Zanzibar, Zanzibar ilichangia fedha katika kugharimia ile vita, lakini maamuzi yalifanywa na rais ambaye ni Mbara, lakini alikuwa na mamlaka na haki yote ya kufanya maamuzi yale kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo hili swala la kwamba rais akiwa Mbara hawezi kutoa maamuzi ambayo yataathiri Zanzibar, au akiwa Mzanzibari hawezi kutoa maamuzi ambayo yataathiri au yatashirikisha Zanzibar, ni kitu ambacho kusema kweli ni cha aibu na fedheha. Natakiwa tulikwepe hili jambo la ubaguzi, kwa sababu haya ni masuala ya kiuchumi, hayana anything to do na swala la Uzanzibari na ubara. Ni kwamba rais yote atakayekaa pale awe na uhuru wa kuamua kwa ajili ya maslahi ya taifa. Sasa tukiona ameamua kwa maslahi ya taifa, tumpongeze na tumtie moyo, badala ya kuingia kwenye kuanza kupamba ya mambo kisiasa na kueletea masuala ya kibaguzi kama haya, ili tu kujaribu kuichanganya jamii. Kwa hili ni jambo la pili ambalo ningependa kulitaja kwamba kuingiza haya mambo ya fedheha, kuingiza siasa, kuingiza Kuingiza ubaguzi wa aina yoyote ile, kama ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila, kama kusema Waarabu wanaletwa. Haya yote hayana maana yoyote. Kungekuwa na tofauti gani kama angekuwa mwekezaji anayekuja ni mzungu au ni Mchina au ni mwingine? Alikuwepo hapo mwekezaji Mchina, hatukusikia hizi kelele. Sasa kwa nini anapokuja mwekezaji Mwarabu inakuwa ni issue? Kwa hiyo haya mambo ya ubaguzi wa namna hii kwa kweli sio chanya na hayasaidii nchi. Tuliangalia hili jambo katika uhalisia wake kwa manufaa yake ya kiuchumi. Tukiona kwamba uwekezaji huu hauna manufaa kwa taifa, tuzungumze zile hoja ambazo zinadhihirisha kwamba hauna manufaa kwa taifa, lakini tusizungumzie mambo ya ukabila na udini na ubaguzi wa namna nyingine, pamoja na kuingiza siasa kwenye jambo hili. Hili jambo si la kisiasa, ni jambo la kiuchumi. Tukiangalia pia limetajwa hapa la kwa nini uwekezaji huu unakuja, ni kwamba la kwanza, TICTS wamemaliza mkataba wao na hakukuwa na makubaliano yoyote kwamba TICTS lazima waendelee kufanya kazi hii ya bandari milele. Walikuwa na mkataba una mwisho, mwisho umefika, waliongezewa mara ya kwanza, nafikiri waliongezewa pia na mara ya pili, sasa umefikia mwisho. Lazima sasa tu serikali iangalie tena upya nani apewe. Je, apewe tena TICTS yule yule au atafutwe mwekezaji mwingine? Serikali imeona kwamba twende sasa kwenye uwigo mkubwa zaidi, tutafute mwekezaji mwingine mwenye uwezo kuliko TICTS, kwa sababu mpaka sasa uwekezaji wa TICTS umeonekana bado una upungufu. Kuna mambo TICTS hawayawezi. Kwa hiyo tunahitaji kwenda sasa kwa mwekezaji mwingine ambaye ni mwekezaji mwenye nguvu zaidi. Sasa vigezo ambavyo vya haraka haraka ambavyo sisi tunaviona ambavyo tunaweza tukavitaja tu bila kwenda kwenye details sana. La kwanza, kuna gati 12 kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Bandari ambazo zinahusishwa kwenye uwekezaji huu jeti zinazohusishwa ni gati 8. Gati namba 1 mpaka gati namba 8. Na wenye kufuatilia wanajua kwamba hizi gati ni gati 4 peke yake ndio zinashughulika na makontena, ushushaji wa makontena, na kuna kreni 2 tu zenye uwezo wa kushusha makontena kutoka kwenye meli kuja nchi kavu na kutoka nchi kavu kwenda kwenye meli, ambazo ni chache na ndio zinasababisha huu msongamano wa meli. Moja ya sababu ya kuja huu msongamano wa meli ni kwa sababu hizi kreni zetu ni chache, haziwezi kuhandle mizigo mingi kwa mujibu wa namba ya meli ambazo zinaingia Dar es Salaam mpaka sasa hivi. Na wakati huo pia kwamba tunataka kuongeza na namba ya meli zinazoingia, namba na ukubwa wa meli zinazoingia Dar es Salaam, ambao maanake ukubwa ile wingi wa makontena yatakayoingia utaongezeka kama alivyosema mwenzangu. Sasa kama tunakusudia kufika huko kwenye makontena milioni 2 kwa mwaka, kwa kreni hizi mbili ambazo tunazo, tutafika wapi? Kwa hiyo ni dhahiri kwamba idadi ya kreni hizi inatakiwa ziongezeke, na kila kreni moja inagharimu takriban bilioni 30, kreni moja tu peke yake ya namna hiyo. Sasa serikali haina uwezo huo wa kununua kreni hizo na kuziwekeza. TICTS haina uwezo huo wa kuwekeza kreni hizo. Kwa hiyo tunahitaji mwekezaji ambaye ana uwezo wa kuwekeza kwa kiwango kikubwa kama hicho. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nitawaachia wenzangu kuchangia lolote zaidi, lakini kwa haya machache ambayo tumeyataja, nafikiri kwamba tuna haja kusema kweli ya kulitazama hili swala kwa jicho la kitaalamu, jicho la kiuchambuzi, na sio kwa jicho la kisiasa au jicho la kibaguzi na vitu kama hivyo ambavyo vinasemwa sasa. Kwa hiyo mimi ya kwangu ambayo nipenda nichangie.
Wakili Salim Abubakar. Ninalotaka kuongeza ni dogo, na ningependa kuwaomba nyinyi waandishi wa habari msome Appendix 1 kwenye makubaliano ambayo serikali yetu imeingia na Dubai. Malalamiko yote ambayo tunayasikia, watu wakisema haijulikani Sisi tutapata faida gani? Haijulikani huyo mwekezaji anakuja kuleta nini. Hayo mambo yote yamewekwa wazi kwenye Appendix 1, ambazo ni areas of cooperation, maeneo ya ushirikiano. Kama mtu atasoma vizuri maeneo haya, sidhani kama tutakuwa na mjadala kuhusu uwekezaji huu. Na kama mwenzangu aliyetangulia alivyosema kwamba huu ni mwanzo, tunakusudia kuieleza vizuri areas of cooperation kwenye matamasha mengine, kwenye media tours nyingine mikoani huko, ili kuionyesha jamii kwamba mwekezaji anayekuja anakuja kwa ajili ya kufanya nini kwenye bandari yetu. Na areas of cooperation zimetajwa. Awamu ya kwanza, yani phase 1 project zitakuwa ni 7 na phase 2 project ni 2. Sasa hizi habari za kusema kwamba bandari yetu imeuzwa zinatoka wapi? Na kwa sasa hizi zimetajwa kwa Kiingereza ambapo nisingependa kuzisoma kwa ajili ya kuokoa muda, lakini kadri tunavyoendelea tutakuwa tunataja moja baada ya nyingine. Ila ya msingi kabisa ni item namba 5 ambayo inasema providing modern ICT systems required by TPA to give all Tanzanian stakeholders increased efficiency and visibility on the operation of ports across Tanzania. Hao wanakuja kuleta modern ICT system. Ukileta container lako, kama unasema kuna vitenge, hizo declared goods ndo zionekane. TPA aone kwamba kweli ni vitenge, TRA aone kwamba ni vitenge, TBS aone kwamba ni vitenge. Taasisi zote zilizoko bandarini ziwe zinaona kwamba kweli kwenye container hili kuna vitenge. Zimekuwepo taarifa mbalimbali huko nyuma. Mtu anakuja na container lake anasema ni vyandarua, lakini ukienda kwenye skana pale inaonyesha kuna TV. Sasa hiyo ni kwa sababu ya ujanja ujanja uliokuwepo pale bandarini kwamba mtu ana declare ameleta mzigo fulani, lakini kilicho ndani ya container ni kitu kingine. Sasa tukipata hii itatusaidia kwamba mzigo ambao unakuwa declared ndio huo huo ambao uko kwenye container, na hivyo mapato ya nchi yataongezeka. Utafiti upo unasema kwamba kwa sasa TRA pale bandarini wanakusanya asilimia 37 ya mapato ya bajeti yetu. Lakini kwa ujanja huu sasa mtu anakuambia ameleta vyandarua wakati ameleta TV. Kama tukifungiwa hizi ICT system na ikaonekana kwamba mtu ameleta TV analipia TV, TRA inaweza kukusanya pale zaidi ya asilimia 60 ya bajeti yetu. Sasa tukipata asilimia 60 ya bajeti ya nchi bandarini, huko kwengine kwenye madini, kwenye nini, nchi yetu itapata uchumi ambao ni stable na kwamba mambo yetu tunaweza kuyaendesha kwa uzuri. Nashukuru sana.
Asante. Kama kuna
Sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai itakuwa kifungu cha 7 nadhani, inaeleza wazi kwamba raia yoyote anayo haki ya kuarrest, yani kumkamata mtu ambaye anaonekana kutenda kosa. Sasa tumejiwekea utaratibu pamoja na sheria hiyo kuruhusu, lakini utaratibu wetu ni kwamba kwa makosa ya jinai anakuwepo mlalamikaji, anapeleka taarifa zake polisi na polisi wanafanya kazi. Lakini sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai inatambua haki ya private prosecution. Yaani tutakapoona kwamba vile vyombo ambavyo vimepewa jukumu la kuwa prosecute watu ambao wanahatarisha amani, wanatukana, sisi tunaweza kuchukua jukumu la kuiomba mahakama ituruhusu tuendeshe hizo kesi binafsi.
Ni jambo linawezekana kabisa. Lakini pia kwenye judicial review tunaweza kufungua kesi kuiomba mahakama imwamuru DPP awafungulie mashtaka watu wanaotumia lugha za matusi. Kwa hiyo tunavyoenda huko mbele kwa uzalendo wetu tutafikiria mojawapo ya hizo na kuzitumia kwa mujibu wa sheria. Sasa ili la pili, labda wenzangu wataongezea, confusion ya nini? Kwamba huu ni mkataba, ni makubaliano. Mtu akisema njia, huyu akasema barabara, tatizo liko wapi? Whether ni mkataba, whether ni makubaliano, tuangalie content zilizomo. Yaani hizi terminologies hazitusaidii lolote. Kama tunaona content ni nzuri, whether ni mkataba au ni makubaliano, mimi binafsi kama mwanasheria sioni tatizo. Kuna lugha, wataalamu wa lugha wanaweza kusaidia. Kuna lugha zinaitwa isolating languages, kuna lugha zinaitwa agglutinating languages. Sasa lugha moja inaweza kuwa na ukwasi wa maneno. Kwa hiyo istilahi.
Istilahi.
Sasa kuita mkataba, kuita makubaliano, kisheria tunaangalia content zilizomo. Kama tumekusudia kwamba to create legal relations, yani kitu ambacho unaweza ukakidai kwa mujibu wa sheria, huo ndio mkataba. Sasa kuna gentleman's agreement, watu wanakubaliana huko, bwana tutafanya hili, lakini kile mlichokubaliana hamwezi mkakienforce kwenye sheria. Hiyo inakuwa ni makubaliano ya kawaida. Mimi ninavyoona makubaliano haya, kwa sababu yameweka modes of dispute settlement, namna ya kutatua migogoro. Ukinikosea nitafanya hivi, nikikukosea ufanye hivi. Basi huu whether tunauita ni makubaliano au ni mkataba, haina madhara yoyote, kwa sababu haki za kila mmoja kwenye sehemu hii zimelindwa.
Mimi na la mwisho, mimi na mawili kwa yote haya.
Jamani, kama mwingine mwenye swali jitambulishe kwanza.
Naitwa Christopher Lisa, natokea gazeti la Uhuru. Kwa yote haya, mnaishauri nini serikali iendelee na mkataba, tusikilize kile ambacho kinaendelea sasa, kwamba sasa itakapokuja hatua ya pili iendelee. Lakini jambo lingine, nimegundua kitu kimoja hapa kwamba pia mnaenda kufanya tour, either media tour na vitu vingine. Tunataka hivyo kwa kidogo mtufafanulie, mtasimama katika msingi upi kwa wananchi, mtafika, mtasimama katika matamasha, media tour itakuwaje? Yani kitu gani ambacho kinakuja ambacho kwenu Tanzania wategemee, na mtafika mikoa gani au wilaya gani? Haya.
Kuhusu kuishauri serikali iendelee na makubaliano haya baada ya yote ambayo yameshafanyika, tunashauri serikali iendelee kwa sababu tayari makubaliano yamesha sainiwa.
Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume. Kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka. Kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume. Kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.